Bora nimeona mafanikio ya mwanamuziki kuimba ngoma za kijamii I say. Kupitia nyimbo za kijamii kuna faida kubwa sana.
Yeah.
Big up kwako Kala Jeremiah.
Mtufikie pia na sisi ambao tunaimba nyimbo za mapenzi. Right?
Nyimbo mnaimba?
Nyimbo za mapenzi.
Eh bwana, speaking of Kala Jeremiah, mimi nakupandisha zetu Nyamwezini kwanza tukacheki kuna story gani ambayo inaendelea huko mbele. Kuna story kama Amber Rose alikuwa aridhiki hivi na malezi ya Wiz Khalifa kwa maana ya Sebastian.
Sebastian Kush.
Ai, story imekaje kaje? Unasanuka nayo right now kupitia VMix kilicho bora zaidi ChannelTen.
Let's go.
Hakuna cha mtoto wa nyoka ni nyoka. Hii kauli hataki kuisikia hata kidogo mkali wa See You Again, rapper Wiz Khalifa ambaye amekuwa na changamoto mbalimbali katika hatua za kumlea mwanaye Sebastian Kush, na sasa ameshakuwa miongoni mwa mastaa ambao tayari wameshasherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa mwaka 2016. Unajua nini? Mwaka 2016 wakati Wiz Khalifa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa, basi ametumia muda mwingi sana kupiga story, kucheza na mwanaye Sebastian Kush. Ishu ikasanuka, mzazi mwenzake akaamua kuwa na wasiwasi mkubwa sana juu ya malezi ambayo anayapata Sebastian kutoka kwa baba yake Wiz Khalifa. Hii imekuja baada ya mama mzazi wa Sebastian, Amber Rose, mwanamitindo maarufu sana duniani, kueleza kwamba mara nyingi amekuwa akimkuta Wiz Khalifa akitumia mibangi na madawa ya kulevya mbele ya mwanaye Sebastian, akiwa na hofu kubwa ya kwamba huenda pia mwanaye Sebastian akawa na tabia ambazo babake yuko nayo mtu mzima Wiz Khalifa. Au vipi? Ni kweli. Ni kweli kwenye mitandao kupitia Instagram, Twitter, Facebook tumemwona mtu mzima Wiz Khalifa akiposti picha mbalimbali akiwa anakula good time na mwanaye Sebastian Kush. Lakini bado mtu mzima Wiz Khalifa naye akaamua kuvunja utata kwa kueleza kwamba bana, Sebastian atabaki kuwa kama Sebastian na Wiz Khalifa atabaki kuwa kama Wiz Khalifa na zile kushi zitabaki kuwa kushi. Lakini pamoja na yote, mshikaji ameeleza kwamba mwanaye Sebastian anamlea katika mazingira ya kidini ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Unafikiria kwamba kwa ufahamu ulionao wewe kwamba Wiz Khalifa anaweza kumlea mwanaye Sebastian katika maadili ya kidini?